A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utukufu wake anaendelea kutupa uhai na pumzi na afya, na wale walio ni wagonjwa Mwenyezi Mungu inshallah awaonee huruma, awapoze maradhi yao, walioko vitandani wapate kusimama, walioko majumbani wapate kutoka, kwa rehema zake na utukufu wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini pia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma huu, naye si mwingine liannahu huwa alhabibu alladhi turja shafa'atahu wa huwa sayyidul khalaiqi wal bashar wa huwa sayyidul jinni wal ins wa huwa sayyidul arab wal ajam wa huwa sayyidul malaika ila yaumil qiyamah wa huwa Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia rehma na amani ziwaendee masahaba, tabi'in wa tabi'in, mashekhe waliofundisha dini, wazee wetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ajalie siku ya Kiyama tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Mtazamaji, leo tena nimekuja kwanza kukushukuru na kuwashukuru wale wote ambao wameendelea kutuamini. Alhamdulillah, sasa hivi tunashukuru watu wa kimataifa na sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali wamezidisha imani kwetu juu ya kutafuta solution katika tiba za maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbua. Nasema hili alhamdulillah, nanyi pia ni kuombeni dua kwa kutuamini kwetu, mmeendelea kutusikiliza kwenye mitandao, lakini pamoja na hayo mnatufata ofisini, mnakuja simu, mnapiga sana. Yote ni kwa sababu mnatuamini. Na ile nasema kwa sababu pia alhamdulillah, mpaka muda huu ninavyozungumza vilinge vyote vimefungwa. Vilinge vimefungwa. Ni kwa nini? Kwa sababu sheitan kazi yake huwa ina muda. Sheitan kazi yake haina muendelezo katun abadan sarmada. Sheitani yuko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale wote wenye kufanya tiba za kisheitani sasa hivi wote vibuyu vimetiwa katika masanduku, katika matranka, katika magunia, wengine wamefunga store huko, vibuyu havifanyi kazi tena. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini sisi tunaendelea na mti mkuu, tunaendelea na tiba mbalimbali, kwa sababu tunafanya tiba kisheria, tunafanya tiba hali ya kuwa tunaegemeza uegemezo wetu mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hili linatupa faraja, linatupa nguvu, na ndio maana dawa zetu zimekuwa zina asilimia kubwa kwa mafanikio, kwa sababu tunaziegemeza kwa mwenyewe Khaliqis samawati wal ardhi, yeye aliyeumba mbingu na ardhi, ndiyo msimamia kila jambo. Wakati fulani inaonekana kama vile nasifia mti mkuu, lakini sisifii mti mkuu bila kumweka Mwenyezi Mungu. Dawa zetu sisi jambo la mwanzo ni lazima tuzipeleke kwa Allah. Ndio maana mti mkuu tunapoipeleka kwa watu, kwanza tunaifanyia Qur'ani. Tunaifanyia Qur'ani, tunamtaka Mungu msaada ili dawa ipate kufanya kazi. Dawa ya mti mkuu kwa sasa imeendelea kuwa mashuhuri sana katika nchi mbalimbali duniani kwa sababu ni nguvu ya Allah. Nasi tunaomba msaada kwake Allah ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Poleni sana waganga, lakini niwaambie waganga, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, waman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Acheni basi kumtegemea sheitani, acheni kujikomba komba kwa ibilisi, mnapata dhiki sasa. Ramadhani kama hii hawapo, maramli hayaoni, vichwani hawapandi, wametiwa kwenye kabali ya Allah, wamefungwa mashaitani, kazi zimeharibika. Shida nini? Umemkumbaitia sheitani. Na Allah anasema ukimkana sheitani ukamkamata Mwenyezi Mungu, Basi umeshika mahala madhubuti kweli kweli, hakuna pa kutetereka, hakuna pa kuyumba. Allah jalla jalaluhu. Mtazamaji, Mti Mkuu Plus, nimekuja kukuambia leo baadhi ya mambo ambayo yatakupasa utumie Mti Mkuu Plus. Dawa hii ni silaha, lakini dawa hii ni kinga kwa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo. Lakini dawa hii inarejesha ubaya kwa mtu ambaye anakwenda kukoroga na kufanyia hasadi hali ya kuwa huna ulilomtendea baya. Sasa basi, hii dawa inapaswa kila mtu, raia, binadamu aliye hai ambaye yeye hashiriki uchawi na anaogopa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ama ushapigiwa maramli we hakuna chochote mpaka sasa, basi unapaswa hii kuwa nayo ndani kwako yenyewe. Hii gome lake, mafuta yake, utakuwa umedhibiti mazingira, lakini pia utakuwa umejitibu na kuondosha manuksi katika mwili kwa muda mfupi sana. Nani anayepaswa kutumia dawa hii? Nataka kwanza ni wajue na ujijue wewe mtu ambaye unapaswa kutumia dawa hii, hasa watu waliorogwa. Utamjuaje mtu aliyerogwa? Kwa muktasar na kuhesabia matukio mawili matatu ya mtu aliyerogwa. Mtu yoyote aliyerogwa ana vitu au ana tabia hizi zifuatazo, ama ana mambo haya yafuatayo ambayo yeye yamemkabili. Jambo la mwanzo, mtu aliyerogwa ni kuumwa maradhi ambayo ukiingia kwenye vipimo havionekani, ama una maradhi ambayo yanaonekana kwenye vipimo lakini hayapati majibu katika usaidizi ndani ya tiba. Wewe umerogwa, una malaria haishi, mpaka wanasema ni malaria sugu. Sio malaria sugu, huo ni uchawi tu. Wachawi wanazo mbinu ya kupulizia uchawi, akasema anataka huyu asumbuke na malaria miaka yake yote, asumbuke na TB, asumbuke na kadha. Hivyo uchawi unaweza hivi. Ndugu zangu, uchawi ni kitu hatari kama ulikuwa hujui. Mwaka 2021 kama sikosei, tulikuwa na mgonjwa mmoja amepimwa vipimo, ana HIV mwilini, amekata tamaa, amekonda, ameisha. Kipindi hiko ukitajiwa ukimwi unaogopa kwelikweli. Jamaa ndugu zake wamekuja kumchukua waende naye London. Lakini siku moja niliongea kwa Sheikh Nuruddin Kishki pale veterinary, yule bwana aliona video ile akahamasika, ikabidi anifuatilie mimi. Walipofika kwetu tukamwambia kama huu ni ukimwi kweli, kaeleza mambo yake yote. Yeye sio mzinzi, ana mkewe nyumbani. Anyway, labda mkewe ndiyo mtundu, lakini kwa asilimia kubwa anamuamini sana mke wake. Ukimwi umetoka wapi? Ndugu zake walimfitinisha wengine, wakamwambia usimwamini mwanamke, hata kama wewe ni mswala tano, wewe ni mcha Mungu, unajiamini, ufanye uzinzi, lakini usimwamini mwanamke. Kwa hivyo ndugu na jamaa wakamwambia usimwamini mwanamke, usimwamini mwanamke, usimwamini mwanamke kwa hali yoyote ile. Lakini siku hiyo tulipoonana, kwa rehema zake Mungu ametafuta sababu. Unajua, unapotaka kupona basi Mungu hukuletea sababu ambayo mwenyewe hukutarajia wala hukufikiria. Basi yule bwana Mwenyezi Mungu akamjalia, tukakutana. Tulipokutana mimi nikamwambia kama kweli ni huu ni ukimwi wa kweli, basi hakuna namna, lakini kama sio ukimwi, ndani ya siku tatu kwa idhini yake Mungu, mimi nina dawa yangu. Kipindi kuna dawa yangu moja inaitangaza inaitwa Haitham Shifau. Yenyewe nilikuwa nachukua mti mkuu katika ile miti saba ya Mtume, yenyewe pia naichanganya humo ndani katika hiyo dawa. Basi tulipompa ile dawa yule bwana, wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, anakwenda kupima HIV, hana ukimwi. Kaenda sehemu ya kwanza, kipindi kile kuna angaza, angaza si wapi, kapima vipimo vyote, ukimwi hana. Lakini jamaa alishakata tamaa, angeendelea kuzorota vile kiafya angekufa. Lakini baadaye kaonekana ukimwi hana. Kwa hivyo wachawi pia wanaweza wakapandikiza maradhi yanayoonekana kwenye vipimo, lakini sio ya kweli. Ukiona maradhi yanakufatafata, hayaishi, hayasikii dawa, basi naomba tafadhali njoo upate Mti Mkuu Plus. Umerogwa, ni uchawi tu. Lakini pamoja na hayo, mtu aliyerogwa ni yule ambaye hafanikishi katika majambo yake. Unapambana sana brother, unahangaika sana kila siku, unapandisha ngazi za chomela kila siku, matotola kila siku, unamgongea hodi, anapandisha ngazi, unashusha bwana, lakini mpaka sasa hivi hata kiwanja huna. Unapambana sana brother, lakini hali mbaya. Wewe tayari una nuksi, umepigwa aini, wewe umerogwa, mahasidi wamemaliza shughuli yao.
Mwingine amesoma, vyeti anavyo, kila kitu anacho, maskini ya Mungu, lakini hakuna kinachokuwa. Wewe umerogwa, wala usipige ramli. Alama tu, dalili zinatosha kabisa. Ramli haifai, dalili zinakutosha kabisa, wewe umerogwa. Lakini pia mtu kuhisi vitu vinamtembea mwilini, havionekani bana, vimehamia hapa, vimehamia. Mwingine tumboni vitu vinacheza kama mjamzito, ni uchawi. Lakini kama itoshi, mtu mwenye kuumwa kichwa upande mmoja, wa kulia ama wa kushoto, huu ni uchawi. Ganzi, kuwaka moto miguu, vitu umekanyaga njiani, uchawi. Lakini kuna watu wakitembea kama wanabeba mzigo mgongoni, uchawi. Au kifua kizito, ukipimwa hakuna kinachoonekana, wewe umerogwa. Lakini kuchukiwa bila sababu, uchawi. Unapigwa aini, unafarakanishwa. Kuna uchawi unaitwa sihru tafriq, uchawi wa kufarakanisha na jamii. Wewe huna gazuli mtaani kwenu, kila kijiwe ukisimama watu wananyamaza, story haziendelee ukifika wewe. Huna umbea wala huna unafiki uliokuwa nao, maskini ya Mungu, lakini huna bahati, hupendwi, umepigwa uchawi wa kufarakanishwa na jamii. Mwingine amepigwa uchawi, anafarakanishwa mpaka na familia yake. Mtoto kapotea nyumbani, hataki kurudi, kapigwa. Wachawi wamekutia hasadi, wamejua huyu mtoto akiendelea atamsaidia baba yake, atamsaidia mama yake. Anapigwa uchawi, anatokomea mbele huko, harudi tena, maskini ya Mungu, mpaka unakata tamaa, unalia, unatafuta, mwisho wake unashukuru Mwenyezi Mungu. Uchawi, faraka hiyo. Lakini kuna watu wamepigwa uchawi mpaka wa ndoa zao, ndoa zinavunjika kila kukicha. Huna majini mahaba, lakini wewe hukai na mume. Uchawi. Mungu amesema kwenye Qur'an, wayataalamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Hawa wamejifunza vitu ambavyo vinaweza kusababisha kuvunja ndoa ya mtu, mke na mume wakaachana, mume na mke wakavuruga ndoa yao. Uchawi. Lakini uchawi hautoshi kwa wanafunzi. Watoto wamezaliwa vizuri, wana akili, wameanza kujua mambo mapema, fahamu zao zilikuwa nzuri mapema, lakini tahamaki, maskini ya Mungu, sasa hivi wamekuwa mabogas, hawaelewi chochote shuleni wala madrasa. Mtoto huu mwaka wa 6 yuko alfataa alf kasira, kichwa kizito, wanga. Chezea akili za mwanao. Sasa hivi fahamu zimetoka shuleni, haeleweki, madrasa hasikii, hachukui, hajui chochote, mgumu, ametopea kwenye bange la ajabu. Kijana mzuri maskini ya Mungu, unashangaa tu alikuwa anasali, amehifadhi Qur'ani, mwingine mtoto kwenye jamii alikuwa anasifiwa mtaani kwenu, lakini sasa hivi ameharibika. Bangi za ajabu, anavuta bangi mpaka kapitiliza. Bangi zingine za kupuliziwa, kuna bangi za kupuliziwa, inaimbilizwa ile. Mtoto wako anaingia kwenye ulevi wa ajabu, muhangaikie, usikate tamaa, muhangaikie, usimwache, bado ni wako huyo, muhangaikie. Na hivi na karibuni nasafiri kuelekea mkoani, nitakuja na hiyo dawa pia ya kukata ladha. Kwanza tumia mti mkuu, alafu nakupa dawa ya kukata stimu ile ya kulewa ile. Kwa rehema zake Mungu ataacha inshallah. Uchawi, hizi ni alama za mtu aliyerogwa. Lakini ziko nyingi: kufungwa kizazi, ukipimwa mayai yako njia ziko sawa sawa, lakini hakuna kinachoendelea, umerogwa. Hata wewe, watu wenye kuhangaika na nguvu za kiume, wakina baba wengi wanapaparika sasa hivi, wako ndio waliopauka kwa hali ya kawaida, kwa sababu yetu ya mazingira, lakini wengine wamepauka, wamechafuliwa. Na alama ya kujua hivi, utashangaa mtu akiwa kwa mke mkubwa anaweza kazi, akiwa kwa mke mdogo hakuna anachoweza, au akiwa kwa mke mdogo anaweza kazi, akiwa kwa mke mkubwa hawezi chochote. Muda mwingine sio mke mwenza karoga, la, mahasidi tu, mahasidi tu, wapambe nuksi tu, wanaamua tu kufanya hivi ili mradi kuwafarakanisha mke fulani umwache. Basi unaweza kusema mke wangu anaroga bwana, mbona nikienda kwake iko fresh, lakini nikienda kwa mwenzia mna kitu. Unaweza kumpa dhana mbaya bure mtoto wa watu, hali ya kuwa hajafanya chochote. Hasadi, uchawi, sheitani yuko bize kweli kweli. Kwa hivyo uchawi una dalili zake, na hizi ni miongoni mwa alama za mtu aliyerogwa. Kuna vifafa pia vya uchawi, kuna wazimu wa uchawi ambao pia ukitumia mti mkuu wazimu unanyanyuka, ile kuna staili yake nitaelekeza kama ni wazimu. Lakini pia uchawi una filisi. Unaweza ukapigwa vitu wewe katika duka lako, katika biashara, ikavurugika, ikapotea. Uchawi tu, maskini ya Mungu. Wanakuja wanasota usiku, Wanacheza mambo yao pale na vikonikoni vyao, panavurugika, biashara inakata bila sababu. Mwanzo ulikuwa unajaza watu, sasa maskini ya Mungu unatafuta wateja kwa tochi. Uchawi, uchawi. Umerogwa brother, mamangu umerogwa, biashara imekatika, wamesota usiku. Kuna uchawi huo wa maviafisi huo, wanakuja nao pale, wakiusotea huo hatari wa maviafisi. Wewe husikii harufu, lakini wateja wakifika kwenye hoteli yako ndio wanasikia harufu. Wanasikia pananuka, lakini sawa hawakwambii, wanaondoka tu. Baadaye panakata, biashara inakufilia mbali. Lakini uchawi huu pia umerogwa mpaka kuna baadhi ya watu wananuka. Mimi nishawapa mti mkuu watu zaidi ya 6 wananuka, wakai na watu, na Mungu amewarehemu. Hiyo ni uchawi wa maviafisi huo. Ukitupiwa huo shehe wangu, hata ulikuwa smart kiasi gani bwana Riazi, utanuka tu. Piga perfume wapi? Perfume unasikia mwenye. Kwa hivyo ni alama za uchawi. Kwa hivyo ukiwa katika miongoni mwa haya na mengine mengi, muda unakwenda, wewe umerogwa. Sasa usipaparike, usikufuru, usikate tamaa, uko hai wewe, uko hai, maisha yanazidi kwenda mbele. Angalia mpaka sasa hivi umri unasogea, hata kiwanja huna. Na kwenye sehemu hii ya riziki hii wachawi ndio wamepiga sana, familia nyingi zimeharibika. Ukoo mzima hakuna mtu aliyekwenda haji, ukoo mzima hakuna aliyekwenda haji, ukoo mzima hakuna hata mwenye baiskeli. Kuna watu hao ukoo wao hakuna hata mwenye baiskeli, na aliye nayo basi lile lianita muda wote anakokota tu na kuni, halipandiki hata kupanda juu. Sisemi gari wala pikipiki. Ndio Mungu kakuumbeni hivyo? Sio kweli. Mungu hajamuumba mtu hivyo. Mungu ametuumba dunia hii yetu na akhera yetu. Dunia hii tuenjoy na akhera pia tukaenjoy. Ndio maana kuna dua inasoma kila siku misikitini, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Mwenyezi Mungu tupe mazuri hapa duniani, hali kadhalika tupe mazuri akhera. Kwa hivyo duniani Muislamu anataka uenjoy, uishi nyumba nzuri, gari la kutembelea safi, unavaa vizuri, unakula chakula kwa wakati. Mwezi wa Ramadhani unafuturu vitu vya uhakika. Mwezi huu kuna watu wanafuturu kwa kuungaunga balaa. Ndugu zangu, dua Mungu anajibu, lakini Mungu katuma kutumia sababu. Acha ubishi. Watoto wanateseka hao, watoto wanayumba hao, watafikia mahala waanze jimai kabla ya umri wao. Waonee huruma kizazi chako, jitibie tu. Sisemi hivi sababu na shida na pesa yako, lakini nakuhamasisha, fanya tiba. Mungu kataka tutumie asbabi katika masuala mbalimbali. Ukifikwa tumia kitu, tumia dawa. Miti hii Mungu atuumbia kwa ajili yetu. Lakini pia mimi Jafar bin Abdurrahman, Mungu amenileta mbele yenu kwa ajili yenu pia vile vile, na inshallah Mungu akijalia kheri, nikienda Maka nitaenda na hii na mti mkuu nikamwambia maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na nitakaporejea nitatangaza huko, nitakaporejea nitaandaa ofa ya watu wachache walioshikwa hasa na matatizo, inshallah niwasaidie. Mwenyezi Mungu aturehemu, atujalie. Kwa hivyo mti mkuu nadhani historia yake inafahamika. Mimi leo nimekuja kukuambia mti mkuu plus. Nataka ukija leo sasa hivi dukani sema nataka mti mkuu plus. Mti mkuu ipo ya kawaida na mti mkuu plus ipo, lakini hii ni kwa sababu ya kurejesha pia ubaya katika mwili. Tunataka ifikie mahala sasa wanga na wao na wachawi waonje tunayoyapitia, ndio lengo kubwa. Kama na wewe unaumwaga visigino na wao waumwe visigino. Hii ukipiga kuduka da inarejea alikotoka, ndio mti mkuu plus, kwa idhini yake la ilaha illa Allah. Hivyo kwa hivyo niseme tu kwamba insha Allah tumeletea hii mti mkuu plus. Nataka ikiwezekana kila mtu awe nayo, kila mahala ifike. Lengo ni usaidizi tu, hakuna kingine. Tusaidiane katika kheri. Wataawanu ala albirri wattaqwa, Allah anasema wala taawanu ala alithmi wal mema na ucha Mungu, na wala msisaidiane katika mambo mabaya na uadui. Tunachofanya hapa ni kuleta usaidizi. Ndugu zangu, waganga mushirikina wamefunga vilinge, tumebaki sisi. Tumieni fursa hii ya mwezi wa Ramadhani kupata hizi dawa, kutumia kwa wakati. Huenda pia kwa rehema zake Mwenyezi Mungu mwezi huu milango yote iko wazi, ikawa sababu na wewe kupata mafanikio, ukaanza maisha kivingine, na wewe ukapumzika na maradhi ulionayo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo mti mkuu plus iko mafuta yake, hii ni full package yetu. Ukijaliwa Ukapata mti mkuu plus, mafuta ya mti mkuu ambayo ni rahma, gome la mti mkuu, wallahi ni ajabu mbele yake Mwenyezi Mungu. Ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu ndugu zangu. Nakwambia ni ajabu kama hutaki shauri yako, sikulazimishi, lakini ni ajabu. Nimepata matokeo mapya mengi sasa hivi, mengi. Sitaki kueleza, nitasema labda naleta ushuhuda kwa lazima na kulazimisha na wewe uje kuchukua, lakini nishapata matokeo mengi sasa. Sasa hivi mti mkuu plus ulivyoingia tayari watu huko vijijini wanateseka. Kama mzee wako mchawi akipiga ataumwa, kama mkeo mchawi akipiga ataumwa. Yani sasa hivi ni mwendo wa kuheshimiana. Mambo ya wivu yale sasa, umeingia kwenye ndoa unamsumbua mwenzio, sasa lazima tukaheshimiane, utaondoka wewe kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Lakini kama umefungua duka karibu, unataka sisi tukimbie duka letu lifungwe uuze wewe peke yako, utaondoka wewe. Hakuna kufanya biashara kichawi. Sasa tutafanya biashara kwa kumtegemea Mungu tu. Allahu akbar. Kwa hiyo hii ni full package yetu inshallah. Kwa pamoja yake hivi mtu akiwa navyo ana silaha, ana bom, ana nuclear, ana B52, sijui ana nini na kila kitu ndani kwake. Tunataka kila muumini, kila Mtanzania, kila raia, kila mwanadamu aliyekuwa hai apate full package ya mti mkuu pamoja na nauthari miti saba kwa ajili ya masuala mbalimbali ambayo pia yanahitajika katika biashara zetu na maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo inshallah leo nilikuja na hili ni kuambia na kuendelea kuwaelekeza namna ya kutumia dawa hii. Naomba sikiza kwa makini, ina staili yake yenyewe, tofauti yake hii uoge na maziwa. Hii dozi yake ya mwanzo kwa pamoja ni dozi mbili kwa pamoja. Unafanyaje? Dozi ya mwanzo unachota kijiko kidogo cha dawa, unatia katika maji lita 20, unaoga asubuhi na jioni. Asubuhi lita 20, jioni lita 20. Inaondosha mabalaa, inaondosha mikosi, inaondosha vifungo, inaondosha kila takataka ya kichawi katika mwili wa binadamu kwa idhini ya Allah. Alafu unaoga na jioni kwa siku 4 kuoga, unaoga tu bila ya kunywa. Alafu pia unakunywa tu siku 3 bila ya kuoga. Alafu unarejea dozi ya pili hapa hapa, unakoga siku 3 bila ya kunywa, alafu unakunywa siku 4 bila ya kula. Nimesema mti huu mti ambao nimechanganya kwenye mti mkuu humu, wazee zamani walikuwa wanachanja, wanapaka. Wakikupaka hapa katikati ya utosi, nyuma ya kiuno na sehemu za miguu hapa, unaenda kokote, hakuna anayekuroga. Walikuwa wanajikinga, lakini kipindi hicho kuchanja ilikuwa ndio tiba pekee ya kuingiza dawa katika mwili. Kulikuwa hakuna sindano. Siku hizi hatuna haja ya sindano. Hizi zenyewe tu hawana, zamani kusaga mashine hawana. Siku hizi tunasaga, inakuwa dawa poda, unakunywa tu kama inavyofanya kazi mboga zako za mboga za majani, maharage, nyama ni na hii ikifanya kazi inakaa kwenye damu, ni sawa sawa umechanja, umetia kwenye damu yako. Vile vile umejikinga, hakuna shari. Ukipiga unapiga, unajipiga mwenyewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, niseme tu kwamba nashukuru sana na washukuru watu wote kwa mnaoniamini, mashallah. Nashukuru sana na washukuru sana kwa imani yenu juu yangu na kwa hili ambalo mmelipokea la Mti Mkuu Plus na mafuta yake na gome lake. Namuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aendelee kutupa taufiki na rehema zake ili mambo yaendelee kuwa mazuri na Mti Mkuu uendelee kushika kasi ulimwenguni. Kwa sasa ndio dawa pekee ya kujivunia wanaotazama hizi chaneli, ndio dawa ya kujivunia watu wote waliorogwa kwa sasa. Nathubutu kutangaza hivyo kwa sasa. Dawa ya uchawi na mashetani si nini kwa sasa. Watoto wakuna kuanguka shuleni, wanywesheni hii, waache damu zao kuchezelewa na mashaitani. Hii dawa mtu akinywa pamoja na kurudisha ubaya, lakini damu ikichafuka shetani hapiti katika mishipa yako, watoto wakaanguka mashuleni. Tukomeshe haya mambo kwa kupitia miti halali, tiba halali, bila kufuru, bila ushirikina, insha Allah. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa leo nimekusudia kuyasema haya, lakini Mungu akitujalia inshallah tutakuja kuwaletea mengi mazuri na tutaendelea kuyasema haya siku zote. Lengo letu kubwa kusaidiana, lakini pia tusikose janna, tusikose pepo. Na wahimiza mwezi huu wa Ramadhani tuendelee kutoa sadaka, tufuturishane, tule pamoja, tusali tarawih, lakini pia tusome sana Qur'ani inshallah tupate kurehemewa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.